Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa. Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa. Zuchu na Khadija Kopa siku ya jana nimetoka kuletea video kwamba Zuchu pamoja na huyu mke wa Kim Kiando walikwenda jana kwenye harusi moja huko Zanzibar. Sasa sio tu Zuchu na Kim, na mke wa Kim, bali Zuchu pia alikuwepo pia na mama yake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa kwenye hiyo harusi, na of course shangwe lilikuwa ni kama lote. Kuna taarabu hapa zilikuwa zinapigwa, wanaimba kwa pamoja, inavyoonekana masaa 24 siku 7 za wiki hawa watu wanasikilizaga tu taarabu, na Zuchu anakwambia kipindi bado hajaingia kwenye Bongo Flava alikuwa na ndoto za kuja kuwa mwanamuziki wa taarabu. Kwa hivyo ndio maana taarabu nyingi sana anazijua. Mama yake mwenyewe ndio mwimbaji wa taarabu, kwa hiyo ni mafundi na mafundi wamekutana, mama na mwana. Unaona bwana. Wanasema mama ni mama. By the way, nitakuwekea hizi video utaziangalia zote. Wanakuambia kwamba Khadija Kopa ni mwanamke ambaye hazeki. Anazeka na uzuri wake, ana kibaby face. Zuchu mwenyewe anakuambia kwamba laiti kama angelikuwa na sura nzuri kama ya mama yake, basi watu wangelimkoma. Unaona bwana, watu wangelimkoma, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, anasema uzuri wake haufiki hata robo ya uzuri wa mama yake. Anasema kwamba alisema kwamba endapo laiti kama angelikuwa na sura kama ya mama yake, basi asingelikuwa Diamond Platnumz anamzingua kivyovyote vile. Unaona bwana, kwa hiyo anatamanigi kweli sura ya Khadija Kopa, na Khadija Kopa anakwambia vijana wengi rika la kina Juma Lokole wanakuwa wanamfuata na kumtaka kimapenzi. Mama mimi nataka nikuoe. Mama mimi nataka nikuweke ndani. Lakini mama anasema hapana. Khadija Kopa anakuambia sasa hivi yeye hata kama ni kuolewa, basi anahitaji mtu ambaye wanaendana naye, mkubwa kiumri, ambaye kashamaliza mambo yote, wana uwezo wa kutengeneza na kukaa kwa upendo, kwa sababu sasa hivi Khadija Kopa hatafuti tena mtu wa kuanza tena kumzalia kufanyaje, hizo stress kashatoka. Kwa hiyo ndio maana hata kama ni mume, basi anatakiwa mume ambaye umri wake tayari umeenda, waenjoy tu, wafurahi tu maisha, japo sio kikongwe, hapana. Unaona bwana, so ndo hivyo. Zuchu ukiachilia mbali na huo wimbo wa mama ni mama, kuna huu wimbo pia hapa Zuchu na mamake, kwa sababu wao ni magwiji wa haya mambo ya mataarabu. Basi kuna wimbo hapa bwana, yule ambaye alikuwa anaimba alikosea. Kuna verse moja hivi alikosea, na Zuchu akasema mama hapa amekosea huyo. By the way nitakuwekea hizo video, utaziangalia zote ambazo Zuchu bwana anasema wamezikosea.
Haikosea. Nitakufa kwa kihere aliyenipa ni Mungu.
So hapa Zuchu akawa anamkosoa yule ambaye anaimba kwamba bwana amekosea. So mama na mtoto wakaungana kusema yule ambaye anaimba amekosea huo wimbo. So tuangalie jamani hapo video ambazo Zuchu ameweza kuziposti.
Nitakufa kwa Kwa kihere aliyenipa ni Mungu. Takufa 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 kwa kihere aliyenipa ni Mungu.